Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, visiwani Zanzibari, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga watakwenda kucheza dhidi ya KMKM, ambapo mchezo huu utachezwa Januari 4, 2023 katika uwanja wa Amani majira ya saa 2:15 usiku. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa kimeweza kudhamiria kufanya vizuri katika michuano hii. Hii ni mara baada ya kutolewa hatua ya nusu fainali katika michuano ya mwaka 2022. Kwa hiyo mwaka huu 2023 klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kudhamiria kufanya vizuri zaidi mpaka kufika hatua ya fainali kisha kuweza kulitwaa kombe hili la Mapinduzi Cup. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club wapo kundi moja na timu ya soka ya Singida Big Stars kutokea Tanzania, ambapo kwa upande mwingine ikumbukwe mchezo wa Yanga wakicheza siku ya tarehe 4 Januari watakwenda kukutana tena na Singida Big Stars tarehe 6 Januari, na mshindi katika kundi hili moja kwa moja atakwenda hatua ya nusu fainali ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2023. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kuifunga klabu ya soka ya KMKM kutokea visiwani Zanzibari, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment, yani sehemu ya kucomment ka comment. Kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi katika Mapinduzi Cup ya 2023? Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kipo chini ya kocha msaidizi cha Cedric Kaze. Hii ni mara baada ya kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nabi kuweza kupewa mapumziko katika hii short term ama katika haya mapumziko mafupi. Sasa kwa upande mwingine, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMKM. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Eric Jora. Tunajua Eric Jora ni golikipa namba 3 wa kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Eric Jora atakwenda kuanza katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya KMKM. Na mabeki wanne wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kusimama Abdallah Shaibu Ninja, huku namba 3 ni David Bryson na namba 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, huku namba 5 ni Ibrahim Abdul Abaka, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kusajiliwa na Yanga akitokea Mapinduzi Cup huko visiwani Zanzibar. Kwa hiyo Ibrahim Bacca ni muda wake tena wa kwenda kuonyesha kile alichonacho katika Mapinduzi Cup. Lakini viungo wa juu nambari 6 ni Zawadi Mauya, huku namba 8 ni Gaeli Bigirimana. Hao ndio viungo wawili wa juu wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini viungo watatu washambuliaji wa juu nambari 7 atakwenda kuanza Dickson Ambundo, miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kufanya mambo makubwa katika hii Mapinduzi Cup. Lakini kwa upande mwingine nambari 10 atakwenda kuanza mchezaji Lazarus Kambole. Kambole tunajua ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Yanga, lakini Lazarus Kambole atakwenda kuanza nambari 10, na nambari 11 ni Faridi Musa Malikisha, ambapo Farid Mussa watu wengi wanamtazamia kuona mabalaa ambayo anakwenda kuyafanya katika hii Mapinduzi Cup. Na namba 9 ni Clement Mzize, ambapo ni chipkiz na watu wengi wa Yanga wanasubiria kuona ni balaa gani ambalo Clement Mzize atakwenda kulifanya katika mashindano ya Mapinduzi Cup, akienda kucheza namba 9 akichukua namba ya Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya KMKM. Asante, bye bye.